Tarehe 8 ni mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Tayari pressure imeshaanza kuingia juu ya maandalizi ya mchezo huu. Kama viongozi tumeona hatua ya kwanza ni kuhamasisha mashabiki. Hebu tueleze mkakati mzima kuelekea hiyo mechi.
Ni muda mrefu umepita tangu timu ya Young Africans Sports Club tuweze kushiriki katika hatua za makundi katika mashindano ya kombe la mabingwa wa Afrika. Kwa kipekee mwaka huu baada ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na baada ya kufanikiwa kuvuka hatua ya awali ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa ya Afrika, timu yetu inakwenda kwenye mchezo mkubwa wa tarehe 8 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Ni mchezo ambao timu zote mbili ni kubwa, timu zote zina wachezaji wazuri, zina walimu wazuri, lakini pia zimepata maandalizi mazuri. Pamoja na hayo, sisi kama Young Africans Sports Club tumejipanga, timu ipo kambini, pamoja na kwamba kuna mapumziko ya kimataifa, lakini timu yetu imeendelea kusalia kambini ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha maandalizi ya utimamu wa wachezaji wetu, lakini pia kuweza kuweka sawa mipango mikakati baina ya walimu na wachezaji wetu katika kuhakikisha tunawapatia burudani, lakini pia kuweza kusonga mbele katika mechi hii ya tarehe 8 kwa kuhakikisha tunapata ushindi mkubwa, ushindi mnono na ushindi ambao utatuhakikishia kuvuka kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya makundi. Kwa hiyo Wanayanga wamesubiri kwa miaka mingi kuiona timu yao ikicheza katika kiwango hiko cha mashindano ya kombe la Afrika. Ni wakati wao sasa kuja kuishuhudia timu yao siku ya tarehe 8 tutakapokuwa tunacheza na Al Hilal. Tuhakikishe tunaitendea haki siku hiyo. Tuhakikishe kwamba kama tunavyoujaza uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa siku ya tukio letu lile kubwa la wiki ya Mwananchi, siku hiyo nayo kila mwanayanga ajitokeze ili kuweza kuwapa hamasa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi katika kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwa mechi hiyo. Tunapoelekea katika mchezo huu, sisi kama viongozi tunahakikisha viingilio vitakavyopangwa vitakuwa viingilio ambavyo vitamwezesha kila mtu kuja kushuhudia timu yake, lakini sio tu kushuhudia, pia kuweza kupata nafasi na fursa hii adhimu kuiona timu yao ikisonga mbele katika hatua zinazofuata katika mashindano haya ya kombe la Afrika.
Ukiacha swala la mashabiki kuja, labda kutakuwa na kitu gani maalum ambacho kitakuwa kinafanyika kwa mashabiki ili kuweza kuhakikisha wanakuwa na nguvu ya ushangiliaji kwa utofauti?
Nimeona baadhi ya wanayanga wakihamasishana kuhakikisha vikundi mbalimbali vya ushangiliaji vitakuwepo uwanjani kuhakikisha vinatoa hamasa, na kwa bahati nzuri huu mchezo unakwenda kuchezwa katika muda rafiki zaidi. Tunatarajia mchezo huu utachezwa kuanzia majira ya saa 10 jioni. Ni muda ambao utamfanya mwanayanga popote pale alipo ndani ya mipaka ya Tanzania aweze kufika na kumaliza mchezo naye akaweza kurejea nyumbani mapema. Hata mwanayanga aliyekuweko Mwanza, Mbeya, Tabora, Dodoma, Morogoro, Shinyanga wataweza kuona mchezo na siku ya pili kuweza kurejea nyumbani mapema kabisa, huku wakiwa na furaha baada ya matokeo ambayo tunatarajia tutayapata kutokana na maandalizi mazito, maandalizi makubwa ambayo timu yetu inapitia. Lakini pia wanayanga wamekuwa wakisubiri kwa hamu kumuona mchezaji mpya ambaye tumemsajili katika dirisha hili la usajili, ambapo wamemzoea kumuona katika misimu iliyopita. Wanamjua, wanajua ni kwa namna gani amekuwa sehemu ya kuisaidia Yanga kupata mafanikio. Basi na sisi tuwe sehemu ya kumpa hamasa na kuwapa hamasa wachezaji wengine kuweza kuipambania timu tuweze kupata matokeo ambayo yatatuvusha kwenda raundi inayofuata.
Wapo ambao wanaona kama kufungiwa kwa Morrison kumeiumiza timu. Je, kwenye mechi hii ya kimataifa unafikiri kutakuwa kuna sura gani?
Kufungiwa kwa Morrison hakumuathiri yeye kushiriki katika mashindano haya ya kimataifa. Atakuwa sehemu ya kikosi, lakini nimehakikishiwa na Yanga kwamba tuna kikosi kikubwa sana, tuna kikosi kipana kuliko kikosi cha timu yoyote ndani ya nchi hii kwa sasa hivi. Kukosekana kwa mchezaji mmoja hatutegemei kwamba kutakuwa na athari kubwa sana za kuikosesha timu yetu matokeo. Tumeona mechi kadhaa zilizopita tumecheza bila ya baadhi ya wachezaji wetu nyota, lakini timu imeendelea kupata matokeo, timu imeendelea kucheza vizuri kabisa, na kwa bahati nzuri mwalimu wetu amekuwa na falsafa ya kuwa anabadilisha wachezaji kila mara ili kuhakikisha mchezaji yoyote atakapopewa nafasi muda wote wa kuitumikia timu yake, basi matokeo yanapatikana. Kwa hiyo wana Yanga, muhimu kuwepo siku hiyo ili tuweze kuiunga mkono timu yetu na kuweza kupata hamasa kubwa sana. Hakutakuwa na sababu kwa mwana Yanga yoyote kubakia nyumbani kusubiri kuangalia mchezo huu au kupata matokeo kwa mtu mwingine. Huu ni mchezo wa kuhakikisha hakuna mwana Yanga anaukosa, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya kwamba iwe mvua liwe jua, siku hiyo kwa Mkapa lazima kujae na matokeo yapatikane.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.